Ya watu wawili ambao walikuwa wamekwama katika migodi hiyo vilevile imeweza kuondolewa, kumaanisha kwamba wamepatikana wakiwa wamefariki. Tuangazie taarifa nyingine, na ni kwamba wazee ama baraza la wazee wa Nchuri Ncheke limemtaka waziri wa huduma ya umma Justin Muturi kukoma kuikashifu serikali na badala yake kuwa na kikao na rais kutafuta mwafaka, wakitaka Rais William Ruto kuingilia kati swala la kumtaka Muturi ajiuzulu pamoja na Jaji Mkuu Martha Koome. Kulingana na Andrian Aruyaru, kiongozi wa wazee wa Nchuri Ncheke, swala la kuwataka viongozi hao kujiuzulu katika nyadhifa zao za uongozi halina msingi wowote, ila linakandamiza eneo la Mlima Kenya Mashariki.
Rudi kwa deputy Kithure Kindiki, ndugu yako, muongee, na kama kuna shinda mbali, because wewe uko kwa the top 22 wale ambao waweza fikia rais. Keti kama vile unasema, kama ni ukweli unasema ulienda kuongea na rais, kama uliongea na rais, si uende hata saa hii uongee na yeye.
To engage Meru County, because his main critical issue, it is on how to bring all the people together, because at the end of the day,
Government that is serving. If I see that narrative, the narrative of Muturi is the same as the narrative of Gachagua when they talk about Haji, the niece DG. So it's better that they have evidence without technically issuing threats out there without concretized evidence, so as to prove to Kenyans that these are real. I think the president has made a commitment that is going to ensure there be no abduction. So I believe the investigation agencies are doing their bit to ensure that this is done.
Tuangazie taarifa.